Rais Jakaya Mrisho Kikwete amewaongoza waombolezaji jijini Dar es Salaam kuaga mwili aliyekuwa mbunge wa Geita Donald Max aliyefariki dunia Juni 23 mwaka huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na ugonjwa wa kansa ya ubongo. Marehemu Donald Max ambaye amezikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam alikuwa mbunge wa jimbo la Geita tokea mwaka 2010. Alianza kusumbuliwa na tatizo la ubongo mwaka 2013 na kupatiwa matibabu nchini India na katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hadi mauti yalipomkuta. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Wakitoa salamu za rambirambi, baadhi ya viongozi ambao waliwahi kufanya kazi na marehemu Donald Max wamezungumzia mchango wa marehemu katika kuleta maendeleo ya taifa.
Ugonjwa wake ulimchukulia siku nyingi sana, kwa hiyo tumemkosa kwa muda mrefu. Lakini tunachoweza kusema ni kama alivyosema waliotangulia, safari ya namna hii ni ya sisi wote. Namna gani mtu anakwenda ndio tofauti tu, lakini safari ya namna hii ni ya kwetu wote. Wala mmoja wetu yeyote asijione kwamba yeye sio mmoja wa kwenda namna hii. Kwa hiyo tunaomba familia mzidi kuwa wavumilivu katika mazingira haya.
Tumepata pengo kubwa sana, lakini tunachoahidi ni kwamba tutaendeleza yale mazuri ambayo wameacha ili kuweka kumbukumbu sahihi ya marehemu Donald Max.
Kwetu ni pigo kubwa sana. Tulijivunia sana kuwa na ndugu yetu Donald Max. Alikuwa anawaunganisha wabunge wote wa mkoa wa Geita, na wakati wa uzima wake alijitahidi sana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uadilifu na kwa uaminifu mkubwa sana.
Kwa mujibu wa viongozi wa Geita, wamesema marehemu Max atakumbukwa katika harakati zake za kupeleka mabadiliko katika mkoa wa Geita.
Lakini vile vile yeye kama mbunge katika makao makuu ya mkoa, kwa kweli wakati wote alishirikiana pamoja na sisi ambao tukatoka pembezoni katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na yeye, lakini vile vile kwa mchango wake mkubwa na ushauri hasa katika masuala ya maendeleo ya mkoa wetu wa Geita.
Miongoni mwa viongozi walioshiriki katika mazishi hayo ni pamoja na makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilali, jaji mkuu Othman Chande, waziri wa uchukuzi Samuel Sitta. Wengine ni Samueli Malecela na Mzee Ngombale Mwiru na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.